Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya interview ambazo zime resurface katika mitandao ya kijamii inayomhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, kuna issue mpya kabisa ambayo ameizungumza hivi karibuni, ambapo kidogo kwa namna moja au nyingine bwana imewaacha watu wengi sana hoi, kwa sababu Harmonize amezungumzia suala la yeye kwamba iwapo kama akiamua kuja kuacha kufanya mziki, yani kadri ya siku zinavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kwenda, ana plani ya kuacha kufanya mziki, na iwapo kama ataacha basi moja kwa moja anataka kurudi shule. Umeona bwana, anataka kurudi shule kwenda kusoma. Sasa hapo ndipo wadau wengi sana wakaanza kujiuliza kwamba okay, anataka kwenda kusoma nini? Hapo ndipo alipokuja kuacha watu mdomo wazi kwamba Harmonize ana ndoto bado za kwenda kusoma, lakini moja kati ya fani ambazo anatamani sana ni udaktari. Kwa mujibu wa Harmonize amesema kwamba akimaliza, akiachana na mambo ya mziki, basi moja kwa moja atajitahidi arudi kwenye elimu asome, alafu afanikishe ndoto zake za kuwa daktari. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekizungumza, jambo ambalo kidogo limewaacha hoi watu wengi sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ukitaka kuwa daktari ni muda mrefu sana, yani inatakiwa uinvest muda wa kutosha. Sasa iwapo kama Harmonize ameacha, anasema kwamba ataacha akifikia umri wa kuacha mziki, it means kwamba tayari atakuwa umri umeshaenda, then kutimiza hizo ndoto zake za kuwa daktari kidogo hapo ndipo watu wanaanza kujiuliza, kwa sababu kama ameamua kuacha mziki obviously atakuwa hata at least ana miaka 50. Alafu hapo katika miaka hiyo 50 lazima udedicate hata miaka 8 ya kwenda kusoma udaktari. Unajua, kwa sababu udaktari ile kusomea uwaga unasomeaga miaka 4 mpaka 5, umeona. Lakini pia huwezi jua, labda huku kuna kozi za hapa na pale, kuna kurisiti form 5, kuna kurisiti form 4, form 5 na 6 na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo at the end of the day ni kama miaka 12 hivi Harmonize anatakiwa aidevote yote kwenye kusomea huo udaktari, kitu ambacho hapo kwa umri huo atakuwa tayari babu kabisa. Sasa watu wameona kama vile ni kibonzo au ni ndoto au Harmonize aliamua tu kuwachekesha watu, kwa sababu hii imekuwa ni moja kati ya video ambazo zimesambaa sana mitandaoni na watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa imekuja imeripoti kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy kuhusiana na hizo ndoto zake za yeye kuja kuwa daktari hapo baadaye. Wameandika kwamba natamani kusomea udaktari pale kazi zangu za mziki zitakapopungua. Harmonize amezungumza hivyo. Moja yapo ya ndoto kubwa za Harmonize ni kuja kuwa daktari siku moja. Hiyo ni page moja wapo imeandika hivyo. Page nyingine wameripoti pia kuhusiana na the same thing, wakaja wameandika kwamba Harmonize anasema kuwa umri ukienda na kazi zake za kimziki zikipungua, basi anafikiria kwenda kusomea udaktari kwa lengo la kuwasaidia watu. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ambapo kutokana na hivyo vitu ambavyo amevizungumza Harmonize, watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapo kuna mtu hapa anaitwa Eras 8447 amesema kwamba ana mpango wa kuzalisha wanawake ili awaangalie tu makalio, hana lolote huyu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana jamaa akishatumia vitu vyake bwana anazungumza vitu ambavyo havi make sense. Kwa mtu anasema kwamba hivi jamaa anajua chemistry kweli ilivyokuwa ngumu. Kuna watu wanasema kwamba masomo ya udaktari, watu wengi sana hata ukifanya interview na wanafunzi watakwambia kwamba masomo ya udaktari bwana ni masomo magumu sana. Kwa hiyo hapa watu wanakuja wanasema kwamba hivi Harmonize anajua chemistry jinsi ilivyokuwa ngumu. Bwana, lakini mimi nadhani chemistry sio ngumu sana kama the way ambavyo physics ilivyo, kwa sababu vijana wengi sana ambao tulijaribu kugusa masomo hayo, wengi wetu tumedondokea pua kwenye masomo ya fizikia. Yani huko ndipo mziki ulipokuwepo, kwa sababu ile pale ilikuwa inahitaji vitu vingi tofauti na chemistry. Chemistry ilikuwa kidogo ina afadhali. The same thing applies pia kwa upande wa biology. Biology ukiandika essay michoro mingi, marks kibao. The same way applies kwa upande wa chemistry, lakini kwenye physics bwana calculations zilikuwa ngumu sana. So kuna wadau hapa wanamuuliza kwamba je, anafahamu masomo ya udaktari the way yalivyokuwa magumu? Kwa mfano kama biology bwana, ugumu wake upo kwenye maneno. Biology ina misamiati mingi sana ambayo kiukweli ina confuse. So kuna mtu hapa anaitwa Fatma Yusuf amesema kwamba kaona haitoshi kuyaona tu, anataka na ayatengenezee kabisa surgery. Hapa anazungumzia mambo ya makalio. Kwa mtu anasema kwamba bwana PCB ataiweza huyu? Kuna mtu ameuliza hivyo. Yeah, of course huu ndo mchepuo wa science PCB, yani physics, chemistry and biology. Kwa hiyo watu wanauliza kama je, Konde atayaweza hayo mambo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kijana ana ndoto nyingi sana.
Yeah, huyu anaitwa DJK ameandika hivyo akiwa anasema kwamba Harmonize bwana ana ndoto nyingi. Sidhani kama ana ndoto nyingi. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alishawahi kuvizungumzia kwamba atamani kufanya, ndoto yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kucheza mpira, then aka switch kwenda kwenye music. Lakini kitu kingine nadhani ndio hiki alichokizungumzia. Vitu vingine hivi ni watu tu huaga wanavizungumziaga hapa na pale. Kwa mfano kama issue ya uongozi ni kutokana na ukaribu wake ulivyokuwepo hapo awali na Mheshimiwa Rais, akasema kwamba anataka ampe jimbo. Kwa hiyo ni zamani hiyo, enzi zile za Magufuli, walikuwaga watu wanasuggest kwamba aje kuwa kiongozi wa serikali. Lakini ndoto zake mpya kabisa kwa umri huu ambao yuko nao, ukiachana na zile za ujanani za kutaka kuja kuwa mcheza mpira, ni kwamba sasa hivi anataka kuja kuwa daktari. Okay, kwa mtu mwingine akusema kwamba bwana unataka kuwa daktari wa kutibu nini kaka? Mbona unatuacha hoi? Kwa mtu anasema kwamba bwana daktari au unataka kuwa witch doctor, yani mchawi. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza katika post ambayo au katika interview ambayo imeresurface katika mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kuzungumzia ndoto zake mpya kabisa za uzeeni, anataka kuja kuwa daktari. Kuna watu wengi sana hapo wamekuja wamecomment au witch doctor. Lakini nataka hapa pia umsikilize ye mwenyewe Harmonize alivyozungumza kuhusiana na hiyo issue ya kwamba anatamani kuja kuwa daktari one day.
Tu kisha kufikiria kwamba in the future kazi zangu za kimziki zikipungua pungua, nikisha kuwa age ishaendaenda, labda kwenye Mungu akitufikisha kwenye 45, kwenye 50, nitafikiria kusomea udaktari at least kwa mwaka, basi niwe nafanya kazi hospitali hata wiki tu.
Unaona? So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize. So hii issue ya udaktari unaweza ukajiuliza kwamba okay, imetokea wapi, labda kwenye familia yao kuna daktari au vipi? Hapana. Mimi nahisi kwamba huenda kutokana na ukaribu wake na Dr. Jembe, kwa sababu Jembe tunafahamu kwamba ni daktari kabisa by profession na ana ukaribu mkubwa sana na Harmonize, so mara nyingi sana huaga na hangout naye. Kwa hiyo Harmonize atakuwa ana observe vitu vingi sana kwa Jembe, maybe ndo imekuwa inspiration kubwa sana kwa yeye pia Harmonize kutamani kuja kuwa daktari hapo mbeleni. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga. So Harmonize amezungumza hivyo kwamba anataka huko baadaye na yeye pia panapo majaliwa kazi za muziki zikipungua na age ikiwa imeenda, anataka akasomea udaktari ili asaidie watu at least mara kwa wiki hata mara moja, hata mara moja ndani ya mwaka. Yaani anaenda tu labda mambo ya surgery, nadhani utakuwa unaelewa vitu kama hivyo kwamba uaga madaktari wakishakuaga Concord kabisa uaga wanaingiaga kazini mara moja moja sana kwa ajili ya specific task then wana bounce. Yani kuna wale madaktari maspecialisti uaga wanaenda kazini kwa ratiba kwamba labda kuna mtu anahitaji kufanyiwa surgery ya kitu fulani, basi moja kwa moja daktari anaenda pale anafanya upasuaji, akimaliza anaondoka. Hivyo ndivyo Harmonize anatamani iwe hivyo. Sasa nadhani uspecialist ina cost hata miaka 7 kama sikosei. So it is what it is. Hicho ndo kitu ambacho amezungumza Harmonize kuhusiana na ndoto zake. Ukiwa kama mdau kuna mtu ambaye amesema kwamba jamaa anataka kuja kuwa daktari wa nyashi, okay? Hizo ni comment za wadau. Na pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section kuhusiana na hiyo topic. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.